Kakamega County wote.
Idadi ya watu ambao wameaga dunia kwenye mkasa wa mafuriko eneo la Mai Mhaiu sasa imefika watu 58. Hii leo mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri alizuru eneo hilo kukagua shughuli za kuopoa miili zaidi ya watu ambao walisombwa na maji. Haya yanajiri huku kaunti za Nakuru na Baringo zikishuhudia mafuriko baada ya mito kuvunja kingo zake sehemu hiyo. Chama cha mawakili nacho kimeishtaki serikali kuu katika mahakama ya Nakuru kikitaka wizara husika kutangaza mipango yake ya kukabiliana na mafuriko. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Charles Kahariri kwa siku ya kwanza baada ya kuapishwa alifika eneo la Mai Mhaiu na ambapo alishuhudia zoezi linaloongozwa na wanajeshi la kutafuta miili ya watu waliosombwa na maji wiki iliyopita. Leo zoezi hilo likifanikiwa kupata miili ya watu wawili, mwanaume na mtoto mmoja, idadi ya watu walioaga kwenye mkasa huo sasa ikifikia 58. Kulingana na takwimu rasmi za polisi, walioaga dunia ni wanaume 10, wanawake 16, watoto wavulana 16 na wasichana 15 pamoja na fuvu la kichwa cha mtu mmoja. Haya yanajiri huku mto Ndarugu eneo la Njoro kaunti ya Nakuru ukivunja kingo zake na kuathiri familia kadhaa zinazoishi pembeni mwa mto huo, kituo cha kibiashara cha Biston kikiathirika zaidi.
Tena kurudi kama saa 12 hivi tena ndio hii ikarudi. Nikafikiria ati inakuja kidogo. Kurudi kuangalia ni mingi, ni mingi. Hata nikajaribu kutoka nikashindwa, sasa nikarudi kulala. Ndio sasa ndio nilikuja, alikuja mzee mmoja na kijana mmoja wakakuja na gasi, ndio nikawekewa, ndio alafu nikatoka nje.
Hali sawia ikishuhudiwa eneo la Marigat kaunti ya Baringo ambapo wakazi wa vijiji vitano wamehama baada ya mito Perkerra na Molo kuvunja kingo zake, mtu mmoja aliyesombwa na maji katika eneo hili akiendelea kutafutwa.
Kuna mzee mmoja erika yangu ako ndani huko bari la Saningo, na mimi sijui kama umetoka au bado. Enyewe nataka serikali angalie sisi, apatie usaidizi, asaidie watu yote, sio mimi peke yangu.
Kwingineko, chama cha mawakili nchini kimewasilisha kesi mahakamani na kuishtaki serikali kuu wakiitaka kuweka wazi mipango yake ya uangalizi na kudhibiti majanga nchini ikiwemo mafuriko. Walioshtakiwa katika kesi hiyo ni pamoja na mawaziri Profesa Kithure Kindiki wa usalama, Ezekiel Machogu wa elimu, Kipchumba Murkomen wa uchukuzi, mamlaka ya kudhibiti majanga NDMA na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Mawaziri hao wametakiwa kuwasilisha majibu yao mbele ya Jaji Samuel Mohochi wa mahakama ya Nakuru Jumatatu ijayo. Ken Gashuhi, KTN News.
Sekta